Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubali kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sera ya taifa ya vijana hadharani. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Itaunda baraza la maendeleo ya vijana. Ridhiwani asema kilio cha vijana kwa Rais Samia kimesikika. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti ya Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi kuongeza mawaziri vijana. Habari katika ukurasa wa tatu. Biteko tumepunguza mikopo chechefu kwa 2.5%. Habari katika ukurasa wa 19. TAMISEMI yagiza miradi iliyopewa fedha 100% ikamilike Disemba. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TSN yapongeza uwekezaji kidijiti. Habari katika ukurasa wa tatu. CCM JPM ni shujaa alimwamini Samia. Habari katika ukurasa wa pili. Aga Khan kutopokea wa NHIF kuanzia leo. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika polisi ya kana marufuku ya mikutano Lissu mbaroni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili kipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na balozi wa Zimbabwe nchini Helen Dingani Ikulu Dar es Salaam baada ya kupokea hati ya utambulisho. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kukamatwa vigogo watano Mbeya, polisi Chadema shughuli ngumu, polisi waweka ngumu kongamano la Bavicha kufanyika, sababu za tajwa, Dr. Nchimbi ajitosa kina Mbowe kukamatwa, ampa maagizo waziri. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili katika ukurasa wa mbele likipambwa na habari picha ikionyesha askari polisi wakiwa na viongozi mbalimbali wa Chadema akiwemo Lissu, Sugu, Mnyika pamoja na Pambalu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Wachimbaji wagomea fidia ya milioni 2 kupisha mwekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika usiyojua kuhusu majengo ya kihistoria da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Chanzo wanafunzi kushuka usajili sekondari binafsi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika atelekeza shangingi Arusha, msako wa wahamiaji haramu, habari kamili ni katika ukurasa wa 16. Gazeti hili likiandika Arusha, wahamiaji hao raia wa Ethiopia na Somalia waliingia nchini kwa njia ya panya wakakamatwa wakiwa wamejificha kwenye gari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika hatma dhamana ya Kombo Agosti 22. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jeshi la polisi Chadema Mbeya ni mchaka mchaka lafanikiwa kudhibiti uvunjifu wa amani, ulinzi waimarishwa, Lissu, Mnyika, Sugu na viongozi wengine mbaroni kwa viashiria vya uvunjifu wa amani. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika serikali yazidi kutangaza ajira mpya, fursa nyingine kwa walio na sifa. Habari katika ukurasa wa 4. Mbowe kiongozi Bavicha nao wakamatwa Mbeya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kampuni zilizoungana bila kuratibiwa vizuri kusakwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Profesa Kitila alipongeza jukwaa la wanawake kata ya Kimara kwa kutatua changamoto. Habari katika ukurasa wa 11 na ukurasa wa 10. Wahamiaji haramu kutoka Ethiopia, Somalia wakamatwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Jeshi la Urusi lakiri Ukraine iliwashika pabaya Kursk. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika furaha ya Watanzania ni kupata umeme wa uhakika, Dr. Biteko. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo wote wa Chadema Selo, wadau walaani ukiukwaji wa fuara za Rais Samia, ACT wazuiwa polisi yadai haijazuia mikutano. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 18. Gazeti hili katika ukurasa wa mbele limepambwa na picha ya Joseph Mbilinyi, John Pambalu, Tundu Lissu na Freeman Mbowe. Gazeti hili limeandika Dr. Biteko azindua tawi jipya la KCB Bank Geita. Habari katika ukurasa wa pili. Mkandarasi ang'oa milango kituo cha afya akishinikiza alipwe deni la milioni 200. Habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika wagonjwa 102 MNH wapandikizwa figo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele, watupa sarafu mtoni wakiamini kutatuliwa shida zinazowakabili. Habari katika ukurasa wa 3. Panya wasua kutambua mtu aliyefukiwa na kifusi nyara katika makontena. Habari katika ukurasa wa 5. Polisi wataja chanzo cha kifo cha msanii Mandojo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Van Dijk bado sijapata ofa ya mkataba mpya. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba sasa yaleta striker Mcameroon. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti ya Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi makubwa TRA, Mwenda aanzisha utaratibu wa kila anayeagiza mzigo kujilipia kodi. Wafanyabiashara wasema walikuwa wanapigwa siku nyingi. Mikutano na wafanyabiashara Kariakoo mara tatu kila mwezi. Avunja rekodi makusanyo ya mwezi Julai tangu mwaka 2018. Habari katika ukurasa wa pili. Msajili polisi jino kwa jino Chadema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Matumizi mabaya ya madaraka, waziri atakiwa kulipa fidia. Mahakama yathibitisha kuwa yeye mtendaji wa kata walikiuka maadili. Mlalamikaji ashangaa fidia kiduchu ya shilingi milioni 15 kutoka shilingi bilioni 5. Mshirika wa waziri aachiwa huru, mdaiwa akijipanga kufungua kesi ya jinai. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. NHIF yaifuta hospitali ya Aga Khan. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika DAWASA yaingia ya chanja mbuga. Habari katika ukurasa wa 10. Samia achangia mtaji benki ya ushirika. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri amvaa makamu wa rais. Habari katika ukurasa wa 7. Michezo kumekucha ligi kuu. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tutaendelea kuwajengea vijana mazingira wezeshi, atahadharisha juu ya matumizi ya tehama. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika furaha ya Watanzania ni kupata umeme wa uhakika, Dr. Biteko. Habari katika ukurasa wa 18. Ulaya zaunga mkono usitishaji mapigano Gaza. Habari katika ukurasa wa 9. Tears of Joy inawaunganisha Wazanzibari Othman. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuunganisha mifumo usajili Hemedi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hamza asisitiza jamii kuwa na mwamko na kujitolea kujenga taifa. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akikabidhiwa tuzo maalum ya kuthamini michango yake kwa vijana Zanzibar kutoka kwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Maulid Mwita. Kulia ni katibu mkuu wa wizara hiyo Fatma Hamad Rajab, jana katika ukumbi wa Golden Tulip. Pata nakala yako ya gazeti Zanzibar Leo usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tumalize kwa kulitazama gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rekodi mpya maliasili na utalii. Idadi ya watalii yaongezeka kutoka milioni 1.6 hadi milioni 1.99 mwaka 2024. Ni rekodi mpya ambayo haijawahi kutokea. Mapato nayo yazidi kupaa kwa asilimia 25. Ripoti ya hali ya thamani ya hali ya uchumi BOT yabainisha. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Nchimbi amwagiza waziri Masauni awaachie kina Mbowe Lissu. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Biteko azitaka benki kuwafuata wakulima wafugaji. Habari katika ukurasa wa 3. Asema serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji, mikopo chechefu ya pungua nchini. Nchimbi, kazi kubwa za Rais Samia zimewaheshimisha Magufuli. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yaishusha striker jioni, ngoma Ayubu hatihati. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi na bado afichua siri ya Boka Yanga Hersi atamba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika penzi la Faisal na Yanga linakaribia mwisho wake, ni hisia zangu na Edo Kumwembe. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone, habari za usajili barani Ulaya hii leo zikiguswa timu za Arsenal, PSG pamoja na Manchester City. Gazeti hili limeandika ratiba TPL Simba Sports Club inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti hili limeandika hebu sikie hii ya United. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili ikiandika Super Cup kesho ni Real Madrid na Atalanta, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti lina hadithi ya kivuli cha giza, habari katika ukurasa wa 16. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Gamondi matumaini kibao, habari katika kurasa za ndani. Ndumbaro azuia uwanja wa michezo kujengwa shule, waomba polisi ichunguze kifo cha Mandojo, habari katika ukurasa wa 23. Brazil yaondoka Paris ikijigamba, habari katika ukurasa wa 22. Rodco ataka kuwania uraisi IOC, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba sasa yaleta striker Mcameroon, alikuwepo kikosi cha Cameroon cha AFCON, avutiwa na mradi wa Msimbazi kila kitu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gamondi tupo tayari mechi kafu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili likiandika kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema ushindi wa mabao 4-1 aliopata juzi kwa kiasi kikubwa umetokana na uzoefu na ukomavu wa wachezaji wake na kwamba sasa tayari wameiva kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Van Dijk bado sijapata ofa ya mkataba mpya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.